Yule mama moyo kwa unamuuma anapoona vijana wengine wanaenda vizuri, tena ambao walikuwa wanazidiwa akili hata na mtoto wake, anajisikia vibaya. Lakini asante kwa sababu alikimbilia kwa Mungu. Tulipofika sebuleni kwake, yule kijana alitukuta kidogo atupige, lakini bahati nzuri tukamdhibiti. Alafu yule mama akaongea tena maneno haya ambayo sitakuja kuyasahau kwa sababu nilisikia tangu kutoka moyoni mwangu. Mwingine alisimama akatafakari, akapiga hesabu za maisha yake, akaona mambo yake hayako sawa, akatazama nyuma likotoka, akasema, jamani, niombeni, mambo ni magumu, hali ninayopitia hata sielewi, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani, hali inayoendelea sijui itakwisha lini. Napenda maneno haya, hebu simama kwa miguu yako. Daudi anasema katika magumu yote nalimwona Bwana kasimama mbele yangu. Kumbe tatizo letu liko kwetu wenyewe, tunaona magumu hatumuoni Bwana. Tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwetu, wala haliko kwa shetani, tatizo liko kwetu. Tatizo ni sisi wenyewe, vile tunavyoona. Hilo ndilo tatizo letu linalotusumbua. Imba pamoja nami. Tatizo haliko, tatizo liko kwetu,
Tatizo lipo kwetu,
wala haliko kwa shetani.
halipo kwa shetani. Tatizo lipo kwetu,
Tatizo ni sisi wenyewe, vile tunavyoona.
sisi wenyewe, vile tunavyoona.
Hilo ndilo tatizo letu linalotusumbua. Haleluya!